Kwenye hizo fishing ground zetu, na huwa ndio tunapata samaki zaidi.
Mamia ya wanaume katika eneo la Kitengela kwenye kaunti ya Kajiado wamenufaika na huduma za matibabu bila malipo kutoka kwa kituo kimoja cha matibabu katika kaunti ya Kajiado. Huduma hii ikilenga pia kuwahudumia jinsia waume ambao wamekuwa wakikumbwa na shida kadha wa kadha kama vile msongo wa mawazo, magonjwa ya moyo na uvimbe wa njia ya mkojo wakati wakipiga kimya. Mkurugenzi mkuu wa kituo hicho cha Grace Haven, Grace Karanja, anasema kwamba ni muhimu kwa wanaume kufika vituo vya matibabu vya afya maalum ili kupimwa na kujua hali zao za kiafya. Baadhi ya wanaume waliopokea matibabu hayo pia wameeleza furaha yao na kusema kwamba wanaume kwa muda mrefu hawajakuwa wakijali afya yao.
Nimeshukuru kwa kukuja hii clinic, imenisaidia. Nilikuwa nasikia mbaya nikipumua, hali imekuwa ngumu sana kwa maisha ya sasa. Naomba serikali kama inaweza leta matibabu ya bure katika hizi clinic za huku mitaani, ili hata wanaume waweze wakasaidike. Nimetibiwa na si akaa muda mrefu sana, nimeharakishiwa kwa matibabu.
Magonjwa mengi ambayo kina baba wetu wanapata, mengi yao yanatokana na lifestyle ama jinsi ambavyo wanaishi, ikiwemo chakula ambayo wanakula na msongo wa mawazo haswa. Ukiangalia kama cardiovascular diseases like ugonjwa ambao ni wa moyo unatokana na msongo wa mawazo, na kina baba hawajapewa nafasi ya kuweza kujiongelea na kusema shida ambazo wanapitia. So wanakaa na haya magonjwa yanawaathiri na yanafika to a level ambayo sasa tunaweza kupoteza kina baba zetu. So na kuna yale magonjwa mengine kama kina prostate, kuna hernia na magonjwa mengi. So tunawahimiza kina baba, mkisikia camp kama hizi zimetolewa, ni sio kawaida utapata daktari urologist amejitolea kuja kukaa hapa kusikiza shida zenu. So nawahimiza mkuje.